Naamini yote mna majukumu mengine tofauti tofauti. So tunataka tukaanza Riki.
Yes.
We can start? Ah, mama.
Tayari? Haya, good afternoon guys. Tumeshukuru sana wanahabari kwa wakati wenyu kuja hapa Urban Mega Store. Tunafurahia sana kujeni kwenyu hapa. La kwanza ni kushukuru, sorry, can we start again?
Ah, mama ingia mama.
Kushukuru wateja wetu for the continued support they have given us for the last year. We are happy, we are pleased, and we won't let you down. And again, 2024 tuko na mambo mengi mazuri. We expect four very major pillars we want to give to our customer, and that is one, competitive prices, and then number two, variety. We want our customer to experience variety of products from this store. Third thing and the best thing, it's about the quality that we do offer for our products. And again, another last thing, we want our customer to have a shopping experience when they visit Urban Mega Store. Last but not least, today we are here again. The reason why we are here is because of this one gentleman. We've worked with him, we've had a wonderful working experience with him. And again, we are renewing his contract because he understands our vision and we believe he's the vision carrier for Urban Mega Store. Therefore, hatukuwa na changamoto kuchagua mwingine because we felt we have found the perfect match for Urban Mega Store. So let me introduce to you our newest brand ambassador 2024 again, Mr. Levocatus, aka Baba Levo. Karibu sana.
Asante sana. Ni lugha tupu mama amemwaga eh?
Shukran.
Umeamua kumwaga ung'eng'e.
Karibu sana hutubia.
Asante, asante. Kwa wale ambao hawajaelewa Kiingereza na ni kwamba tulifanya mkataba wa majaribio kati yangu mimi na Urban Mega Store, mkataba wa miezi 6. Wakasema wataniangalia kuona namna ambavyo nafanya kazi na kama wataridhishwa na namna ambavyo nafanya kazi basi tutarenew mkataba na kuweza kunipa mkataba mkubwa. Na nimejitahidi sana kuhakikisha na uvuka huo mtihani wa kufanya kazi na Urban Mega Store, kutangaza bidhaa zao ambazo ni bora, kuhakikisha kila kitu ambacho ni original kinachouzwa hapa Urban Mega Store kinawafikia Watanzania na wale ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Na jana nilipigiwa simu na mkurugenzi akiwa pamoja na manager, general manager wa Urban Mega Store, ambao kama watu ambao leo ndio naisikia Urban Mega Store, kazi pekee ya Urban Mega Store ni kuuza vifaa vya kielektroniki original. Maana kuna kuuza vifaa vya kielektroniki vyovyote ambavyo ingine laptop mbovu na vitu kama hivyo, na maduka yanayouza vifaa vya kielektroniki original ndo kazi pekee inayofanywa na Urban Mega Store. So jana walinipigia simu akasema, Baba Levo, agreement yako imeisha na tumeona uwezo wako uliofanya na sasa tunataka tukupe mkataba mkubwa wa miaka 3. So mimi miaka 3 naiogopa, lakini hela nazitaka kwa sababu kuna midomo mingi sana huko mtaani ya vijana ambao wanafanya vitu vya uongo uongo, ujanja ujanja na nini, wanajenga jenga vitu vya tutaviongea baadaye, au sio bwana? So we need money, tunahitaji fedha, lakini pia naona ni mtihani mkubwa kuweza kuitumikia Urban Mega Store kwa miaka 3 mbeleni. So I'm so happy mama, nimefurahi kwanza kwa Urban Mega Store kufurahia kile ambacho nimekifanya kwa muda wote wa miezi 6.
Shukran sana.
Lakini second kwa kuona sasa tunaweza tukaendelea tena kufanya kazi na tatu, namna ambavyo nimeweka masharti mapya pia kwenye mkataba mpya kwa namna ambavyo nimetaka niongezewe maslahi yangu na vitu kama hivyo, na mkaagree kwamba mtaongeza maslahi yangu yawe mapana zaidi. So I'm so happy na naamini sasa nitakuwa na amani na nitaifanya kazi kwa amani zaidi na kwa furaha, kwa sababu nakuwa na sehemu ambapo nina uhakika kwa miaka 3 patanilipa mshahara, patanilipa riziki yangu ambayo nitakutumia mimi na watoto wangu. So I'm so happy. Ijapokuwa moja kati ya makubaliano yetu ni kila mwaka kufanya review, kuangalia wapi ambao tumechemka, wapi ambao tuko sawa na wapi tuongeze, wapi tumezidisha tupunguze. So naamini kwa huu mwaka pia tukifika mwezi wa 12 tutawaita waandishi wa habari na maiki hizi hizi nyingi waje hapa tuwaambie ni nini ambacho kinaendelea Urban Mega Store. Umeona? So I'm so happy, nimefurahi. Utanifikishia ujumbe wangu kwa mkurugenzi wa Urban Mega Store au bwana, ambaye kiuhalisia Amenipeleka nchi nyingi sana kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia namna ambavyo anapataga vitu original anakuvileta kwa Watanzania. Alban Megastore wanauza laptop original, wanauza kompyuta original kwa bei zao wanaongeza either 15,000 au 10,000 kama faida kwa bei ambayo inauzwa either Dubai au Japani au inauzwa China. Akija hapa hawaweki tamaa, wanaongeza faida kidogo. Kwa mfano mimi nimeshuhudia Alban Megastore wakiongeza faida ya 100,000 tu kwenye simu ya iPhone 15. Umeona bwana, tofauti na watu wengine akinunua simu anaweka faida 500,000, milioni, ambao kiuhalisia anakuja kuwaumiza Watanzania na anasababisha mfumuko wa bei katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuongeza bei vitu bila sababu zozote za msingi. So nawapongeza Alban Megastore, na hapa ndio chimbo la kupata vifaa vya kielektroniki ikiwepo speaker, Bluetooth speaker tunazo latest kabisa hapa. Ukitaka simu original, na sisi tunauza simu original, na ndio maana ukinunua simu Alban Megastore tunakwambia unao mwaka mzima wa kuitumia hiyo simu. Ikileta tatizo lolote ambalo ni la kisimu, achana na mambo ya kuangusha kufanyaje, tatizo ambalo liko ndani ya simu, either haingizi chaji au haifai nini, sisi Alban Megastore tunachukua hiyo simu tunakupa simu nyingine mpya. Na tangu tumefanya hivyo tumeshauza mamia na mamia ya simu. Hakuna simu yoyote ambayo imeshawahi kurudi kwetu, kwa sababu sisi tunauza simu ambazo ni namba moja katika nchi yetu ya Tanzania, na tumeliteka hili soko kwa sababu ya ubora wa vitu tunavyouza. Kamera, kuna watu wanauza kamera huko mitaani na vitu kama hivyo. Sisi tunauza kamera ambazo ziko kwenye quality ya juu kabisa hapa. Njoo Alban Megastore ukutane na kamera, ukutane na kompyuta, ukutane na kila aina ya kifaa cha kielektroniki hapa ambacho ni original. So I'm so happy, nimefurahi sana na nawaambia Watanzania njooni Alban Megastore. Tuna maduka mawili kwa sasa hivi. Lipo hili ambalo tumefanyia leo press conference, liko hapa City Mall Kisutu, lakini tunalo duka lingine liko Dodoma, karibia na NK Club pale. Ukifika NK Club zamani kwa pembeni hapo utaliona duka la Alban Megastore. Ulizia kifaa chochote cha kielektroniki. Kama hakipo dukani basi kipo store, utaletewa na utaweza kwenda kukitumia bila wasiwasi wowote. So ilikuwa ni hilo, lakini pia manager amegusia kuhusiana na swala la ofa ambazo tuko nazo kwa sisi kwa msimu huu wa 2024 2024. Tumepunguza karibia bidhaa zote kwa punguzo la 20%, karibia bidhaa zote. Kompyuta, waandishi wa habari mko hapa mnahangaika sana kupata kompyuta za kuedit haraka haraka, kuwa na kompyuta zenye nguvu ambazo unaweza ukafanya kazi huku unaendelea kufanya kazi zingine. Yaani kompyuta inaendelea na kazi, wewe unaendelea na kazi nyingine ndani ya hiyo kompyuta. Ziko hapa zenye ukubwa mpaka wa TB 1, TB 2. Njoo hapa Alban Megastore, utapata HP, utapata Apple, utapata kila aina ya laptop na kompyuta ziko hapa Alban Megastore. Tumeweka punguzo, njoo haraka kabla ofa hii haijaisha, kwa sababu tunataka tuuondoe mzigo ambao uko hapa ndani ili tuweze kuweka mzigo mpya ambao uko sasa hivi kwenye maji, unaitwa Silent Ocean, Simba wa Bahari. We are so happy also bwana kuwahudumia Watanzania kwa kuwauzia vifaa original.
Shukran sana, shukran.
Shukrani sana.
Thank you so much.
Kuna chochote nimesahau mama yangu?
Yote umeongea ni ukweli kabisa, na kuongezea tu zaidi ya hapo ni kuwa sasa yani wateja wetu wajiandae kwa mambo moto mwaka huu wa 2024.
Yeah. 2000.
Yani tunaleta variety ya bidhaa zitapatikana hapa, yani wanachokitaka, anything electronically, mambo ya simu, mambo ya gaming, mambo ya kompyuta, vyote viko, accessories, name it.
Yeah.
Kingine kikubwa pia sasa, wakikuwa na shida zote za simu zao, hapa tuko na fully fledged service center yetu hapa.
Yeah.
We have a technical team who can handle all those issues. Sasa usikuwa na mahangaiko, simu imeharibika, utakimbilia wapi?
Yeah.
Kuja hapa utapata vitu OG, unatengenezewa simu yako na inakuwa kamili.
Yes.
Nasema shukran Baba Levo kwa yote, and again as Alban Megastore we want to appreciate you for your good work.
Yeah.
So hapa tutakukabidhi, kuna simu mbili.
Yes, thank you. Yes.
Hii moja ni ya kwako wewe kwa kazi nzuri unayoifanya. This 15 Pro Max.
Yes. Okay. So, nimeona ndugu yangu, rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu Wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini, tulikuwa tunamwambia hii nyumba uliojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi. Yaani sijai kuona ile, kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Ile ni modo. Umeelewa vizuri? Leo nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijawahi kuiona. Au sio bana? Na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, huwaga inakuwa unaanza na level ya level fupi, na kila unavyozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bana? Lakini ile imekaa hivi ni kama kisima ambacho kiuhalisia huwaga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu kubwa. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Kwa nini hamuulizi? Yaani waandishi wa habari mmerudikana pale, mmepewa posho, badala muulize maswali bana, sasa kweli tumeona nyumba na kila kitu, hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote. Na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, maana wote huenda kuweka hapo kununua simenti ya matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu. So ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza, hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hips kubwa. Utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Album Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake?
Yeah.
Na tunafahamu mmiliki halali.
Mwambieni awaoneshe hati ya nyumba. Hati ndio inakuonesha umiliki ulionao, kama hii mali ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake. Zaidi mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia hem tuchambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristotle ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huku mbele, kaacha liwazi likubwa ni kama sehemu kama nani nyumba ya sungura. So hawa wote ni nyumba za chini, tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu. Akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashushieni chini huko. Manya au so bana. So congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali lingine hapo aulize.
Baba Levo, na nataka.
Naam. Nadhani mliona ikiwaonyesha wakina mama wakiwa wanalia, wanagaragara, wakivunjiwa meza zao Kigoma. Nimeiposti mimi lakini imepostiwa na media karibia zote, wakiona namna ambavyo wakina mama wanalalamika kuona serikali iweze kuwasaidia, meza zao zinavunjwa katika soko la jioni lililopo Mwanga, Kigoma. Nataka niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja ndugu waandishi wa habari.
Wale wakina mama ambao wanavunjiwa meza zao pale hawakujipeleka wenyewe. Wale wakina mama walienda kubembelezwa kutolewa kwenye mitaa ili wapate sehemu ambayo serikali iliwajengea kupitia manispaa, ilijenga eneo la soko la jioni ili wafanyabiashara wote wadogo wadogo wakusanyike sehemu moja na wasio wamezagaazagaa mitaani. So kwa leo kwenda pale kuwavunjia ni kama kuwaonyesha kama walivamia, na wakati mimi niko diwani nilikuwa mstari wa mbele kwenda kuwabembeleza mitaani waende wakakae sehemu moja ambayo ni rasmi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakaa sehemu barabarani ambao ni hatarishi, wangeweza kupata ajali na vitu kama hivyo. So nimesikitika sana kuona wale wakina mama wakiwa wanavunjiwa nyumba zao na vibanda vyao, wanavunjiwa meza zao pale Kigoma. Na nikimaliza harakati zangu zote hapa nitaelekea Kigoma na nitafanya mkutano wa hadhara kama diwani mstaafu. Na kumbukeni, rais wetu Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara, ameruhusu mikutano ya kisiasa, ameruhusu demokrasia iweze kutaradadi. So kupitia nafasi hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais, nitaenda kuzungumza na wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini, wananchi wa Kigoma kama diwani mstaafu, ili tuone namna bora ya kuweza kufanya, ikiwezekana kuwapeleka mahakamani manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kosa la kuwavunjia vibanda wa kina mama ambavyo wao wenyewe ndio walifanya kazi ya kuwakusanya na kuwaleta pale kwenye eneo lile. So hiyo kazi itafanyika. Lakini cha pili, nimepeleleza kujua, je, haya maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi ya baraza la madiwani? Sababu baraza la madiwani ndio linaloendesha manispaa, lakini nimeambiwa kuna uwezekano kabisa ni maamuzi ya madiwani wachache kutoka kwenye kamati ya fedha ambao wamekaa na kufanya maamuzi kabla hawajayapeleka kwenye baraza na baraza kuweza kuridhia kuwapa go ahead kwamba endeleeni. Kikawaida nataka niwaambieni watu ambao hamjui, kikawaida kwenye halmashauri kuna kamati mbalimbali, kuna kamati ya elimu, uchumi na afya, kuna kamati ya fedha, kuna kila kamati zaidi ya 4 ambazo ni kubwa, mpaka kamati ya ukimwi. Kikawaida hizo kamati huwa zinakaa zinajadili mambo, kisha hayo mambo ambayo yameyajadili zinayapeleka kwenye baraza la madiwani ili iweze kupata ridhaa ya utekelezaji wake. Lakini hili la kwenda kuwavunjia wale akina mama, nimeongea na baadhi ya madiwani ambao ni marafiki zangu, kiuhalisia wamesema hawajahusishwa. Kwa hilo jambo halijaletwa kwenye baraza, bali limefanyika kwenye kamati ya fedha, na baada ya hapo kamati ya fedha imeamua kufanya maamuzi yenyewe kabla haijakasimishwa na baraza na kwenda kuwavunjia wale wakina mama. So tutakwenda.